Kwenye moja ya mahojiano na marehemu King Majuto aliwahi kusema msanii ambaye atafata kwenye tasnia upande wa ucheshi, alikutaja jina lako. Bado unayaishi yale ya marehemu King Majuto?
Sana tu, ndio maana niko fit mpaka sasa hivi. Unaona kabisa kwenye tasnia sijashuka, bado nipo napiga kazi kama kawaida, na mashabiki wanakubali, wanaona kazi na watu wengine wanaona kazi. Na mpaka sasa hivi kuna watu wananipigia simu wanasema da see, yani wewe, yani vile vile mzee. Mzee alisema kweli. Ndio hivyo, kama ukinifuatilia mimi sasa kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye nini, utaona kwamba mwamba huyu hapa anafanya hivyo. Mimi nakubali na mzee nilikuwa namkubali, kanifundisha vitu vingi sana. Kaniambia vitu vingi sana. Na sijawahi kusema hata siku moja kitu, kuna vitu hapa kaniambia vitu vingi sana. Vingine ni vya sanaa ndani kabisa. Najua au sio, sijawahi kusema, lakini ndio naviishi mimi.
Mwanzoni ulituambia kuwa kuna tamthilia yako inakuja. Ni ya ucheshi au itakuwa ya serious?
Itakuwa na mambo yote. Itakuwa na mambo yote. Itakuwa inachekesha, itakuwa inafundisha, itakuwa inachekesha, itakuwa serious. Kuna sehemu vipengele vya serious na kuna vipengele vya kufurahisha. Sasa mimi ni comedy. Au sio, mimi ni comedy baba. Comedy iliyonyooka kabisa. Kama mimi ni comedy, mimi nafanya comedy, nafanya ucheshi. Kuna watu wataka kuniona kwenye ile ile tasnia. Lakini kuna sehemu zingine siwezi kucheza tu ucheshi moja moja. Kuna sehemu zingine utaonekana watu ambao wanacheza serious. Yes.
Tutarajie kumuona nani au vichwa gani ambavyo vinafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo ambavyo vitakuwa kwenye kazi yako au ambavyo umepanga kushirikiana navyo?
Kwa kawaida fitna zipo, siwezi kusema kwamba atakuwa na, lakini wengi nimeshawaambia. Wengi mpaka sasa hivi wana script. Sisemi kwanza kwa sasa hivi, nitasema kwa baadaye.
Ni yupi anayekuvutia katika hii tasnia yako ya ucheshi? Maana wapo wengi na wengi upo unaofanya nao kazi, lakini kuna wale ambao wanakuvutia zaidi.
Ni wengi, wengi wananivutia, sio mmoja tu, wengi wananivutia kutokana na aina ya uchezaji wa mtu. Unajua comedy, kila mtu ana uchezaji wake, si ndio? Mimi nikikaa kwa TV naangalia stand up comedy, kuna vitu vinafurahisha na fly. Nikiangalia zile tamthilia upande wa comedy pia ikifika na fly. Kuna vitu vingi vinanifurahisha humo katikati. Wasanii tofauti tofauti wananifurahisha kulingana na uchezaji wao. Ndio maana unaona kuna tofauti, si ndio, ya wasanii. Wasanii wa comedy tuko wengi. Ndio maana unaona huyu anapata nafasi kuna jamii, huyu anapata nafasi kuna jamii, huyu anapata nafasi kuna jamii. Yaani kulingana na wewe unavyoendesha ile kazi yako, ndio maana unapata huyu anakupenda, huyu akupendi, huyu anakupenda, mwingine anakupenda, anakupenda kulingana na kazi unayoifanya. Kwa hiyo wengi wananifurahisha mimi kwenye tasnia.